Hapa ni Msasa Online TV, mimi ni Joel Magese. Karibu katika makala fupi inayoangazia kuhusiana na mgogoro kati ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine. Na katika makala hii tutaangazia matukio kadhaa yanayoendelea katika kuhusiana na vita hii kati ya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo tukianzia pale katika taifa la Ujerumani ni kwamba waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht yeye ana wasiwasi sana kuhusiana na Rais Vladimir Putin kwamba anaweza kuwashambulia washirika wa NATO. Lambrecht amekiri kuwa Rais Vladimir Putin hatabiriki hata kidogo mpaka hivi sasa. Nchi pekee ambazo NATO anaweza kuingia na kushirikiana kijeshi vitani ni Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherlands, Norway, Ureno, UK na United States of Greek kwa maana ya Ugiriki, Uturuki, Ujerumani, Hispania na Jamhuri ya Czech, Hungary, Poland, Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia, Slovenia, Albania, Croatia, Montenegro na Macedonia ya Kaskazini pekee. Hawa ndio nchi wanachama wa NATO kwa maana ya North Atlantic Treaty Organization. Sasa tukiachana na taarifa kuhusiana na waziri wa ulinzi wa nchi ya Ujerumani, tuangalie kuhusiana na uwezekano wa NATO kuingia katika vita ya Ukraine dhidi ya Urusi. NATO hawezi kupigana vita vya Ukraine kijeshi, hakuna mkataba kati ya NATO na Ukraine. Kumbuka kuwa Ukraine alikuwa kwenye mchakato na wala si mwanachama wa NATO, hivyo hakuna msaada wowote wa kijeshi, labda masharti yavunjwe, na ni jambo gumu sana hili kutokea. Anachoweza kufanya NATO ni kusogeza majeshi katika nchi zilizo karibu na Urusi na Ukraine ambazo ni Hungary, Poland, Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia na Slovenia, Albania, Croatia pamoja na Montenegro. Lakini kumbuka mwanachama mmoja wa NATO ambaye ni Marekani, yeye ameshasema wazi haingii vitani na Marekani ni mkubwa mno pale NATO. Lakini tukiachana na uwezekano wa NATO kuingilia vita kati ya Ukraine na Russia, ni kwamba mara baada ya NATO kusogeza majeshi yake katika nchi ya Poland, nchi jirani na Ukraine, Urusi imeamua kusogeza makombora yenye uwezo wa kuvuka bara. Haya ni mabomu yanayoitwa Intercontinental Ballistic Missile ICBM. Makombora haya yanaelekea kaskazini mwa Urusi. Mambo yanazidi kuwa makubwa. Bwana, hii ni Msasa Online TV, mimi ni Joel Magese. Kumbuka tu hii ni makala fupi inayoangazia vita kati ya Urusi na Ukraine, vita ambayo imeiweka dunia katika mjadala mkubwa katika vyombo vya habari kitaifa na kimataifa. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka pa Msasa Online TV.